Jamani, poleni marahaba, mjambo sana. Jamani, poleni kazi. Haya, poleni sana. Pole mgonjwa. Chimboni bwache. Chini ndio pesa kwanza bwache. Pole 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 sana. Unaendeleaje meno? Umefanyiwa operation ya kichwa. Mungu atakusaidia. Mungu akujalie sana.
Ndio mzee wangu.
Haya, Mungu akusaidie baba.
Asante sana. Mungu akubariki sana Kigamboni pale.
Umetokea wapi? Jana mimi niliongea na askofu msaidizi Nzigilwa, wakati huo wameelezwa na KCMC kwamba ni lazima sasa wampeleke Muhimbili, na wakati huo palikuwa hakuna usafiri wowote wa kumleta, ni lazima wachukue ambulance, ndege ya ambulance ambayo iweze kumleta hapa.
Yeah.
Na ndege sasa lazima wakodi Afrika Kusini au Kenya, nafikiri ndio hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Basi wakati wanahangaika hivyo, nikasema kama kuna madaktari pale wajiandae wale madaktari wachukue kama ni oksijeni na kila kitu, mimi nawatumia ndege.
Ndio, ndio.
Ndipo nikatuma ndege haraka haraka ikaenda ikamchukua.
Ndio, sure. Ni sawa kabisa.
Nikamwambia pale muandae ambulance ili kusudi mpeleke moja kwa moja kwa kina Profesa Kihambo. Tunamshukuru Mungu, nashukuru angalau kama hali yake inaendelea vizuri. Shukuru sana.
Cha kusema kwanza, tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa sababu katika miaka michache tu mitatu minne kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kule theater tulikuwa na matatizo, lakini vifaa vyote vimeletwa, tumepata vitanda vipya, tumepata microscope ambayo ina cost kama milioni 1 dola ya kupasulia, tumepata taa zote mpya, tumepata mashine za kupasulia wagonjwa, zile anesthetic machine, tumepata mashine za kupumulia wagonjwa. Ukitoka huko sisi huwa tunahitaji sana ICU. ICU kama tunavyoona iko kwenye ngazi ya kimataifa, moja kwa moja ni ngazi ya kiulimwengu. Kunaweza kukawa kuna kosa hiki na kile, kwa mfano kuna vitu vidogo vidogo kama catheter za kuweka wagonjwa wanapokuja kwenye emergency wameumia vichwa na nini, lakini hivyo nafikiri viko njiani vinaboreshwa. Kwenye upande wa x-ray ambayo tunahitaji sana kudiagnose wagonjwa, upande wa radiology tulikuwa hatuna CT scan, tulikuwa hatuna MRI, tulikuwa hatuna digital x-ray machine, ultrasound, na sasa hivi nafikiri kuna hela zimeshatolewa za kununua angio suite ambayo itakosti bilioni 7.5. Kwa kweli wote tunajua bei za vifaa hivyo si chini ya dola milioni 1 kila kimoja. Vitu kama CT scan, MRI vinatusaidia sana, vimeleta mabadiliko makubwa sana katika kuboresha matibabu ya wagonjwa kwa muda. Manake ilikuwa labda kama havipo karibu, muda unaweza ukawa mrefu na wagonjwa wakawa wameshaumia zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.